الله ربنا هو الإله.
Sasa rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye ni Ar-Rahmanur Rahim, imeenea, wasi'at rahmatuhu kulla shay, rehma zake zimeenea kila kitu. Lakini na wewe mja wa Mwenyezi Mungu unatakiwa ubebe moja katika sifa za Mwenyezi Mungu. Ukiona Mwenyezi Mungu ni Al-Qawiyu, falmu'minu al-qawiyyu khairu min al-mu'min ad-dha'if, tafuta na wewe uwe qawiyu. Mwenyezi Mungu ni Ar-Rahim. Kuna sifa ambazo ni peke yake zake Mwenyezi Mungu, binadamu hajapewa sifa hizi, kama at-takabbur al-mutakabbir. Japokuwa kuna wakati panahitajia kibri, hasa kwa mwenye kibri, na mwenye kibri mkubwa ni yule aliyomkanusha Mungu. Hakuna kibri kikubwa zaidi ya kumkataa aliyekuumba. Kwa hivyo zile sifa za Mwenyezi Mungu sio mujarrad wa kutajwa tu kwamba Mungu ni Ar-Rahmani Ar-Rahim, na wewe pia unatakiwa uwe na rahma, Al-Qadir, na wewe uwe na hivyo. Zile sifa za kuwa Mungu ni shakurun ni saburun, na wewe kuwa na sifa, hutomfikia Mwenyezi Mungu kamwe, lakini zimetajwa ili na sisi tujaribu kuzitafuta sifa zile. Na ndio tukatakiwa kwamba sio kusoma Qur'ani tu, kwamba katika amali yoyote ile ambayo si amali ya haramu unayotaka kuifanya useme Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Sasa wewe hujifunzi na hili, unasema tu kwa sababu inatakiwa iseme. Katika lile unalolianza utaje rehma ya Mungu kwamba ni mwingi wa rehma na ni mwenye kurehemu, likiwa ni jambo mubah, si haramu. Ni chakula kimewekwa mezani, Bismillahir Rahmanir Rahim. Hivi kusema Bismillahir Rahmanir Rahim wakati ambapo chakula kimewekwa mezani, ikisha wewe ukaenda mbio kuhakikisha kwamba nyama nyingi za kwako, sijui kachumbari yote ya kwako, yule bwana hali kama wewe utakavyokula, yani ile bismillah yako ina maana gani? Yani mtu anaanza kwa bismillah kisha anahakikisha anakula kwa pupa kiasi ya mzidi mwenzake. Ile bismillah haina maana kwa sababu yeye mwenyewe hana rahma kwa mwenzake. Lakini ukiona bismillahir rahmanir rahim kisha akala, anamsogezea mwenzake nyama, anamsogezea kiazi, ama yeye ni pilipili tu unamsogezea. Kwa hivyo ile rahma inatakiwa ionekane katika, ndio maana Mungu anatutaka tuseme bismillahir rahmanir rahim katika kila amali ya khair. Kwanza tujue kwamba hata kama wewe ndio umekwenda mbio kutafuta, lakini bila arrahmanir rahim usingepata. Lakini imagine kwamba wewe katika kila jambo umeshazoea sasa, katika kila jambo la khairi bismillahir rahmanir rahim kisha unalifanya. Kwa sababu hadithi inasema kullu amrin dhibalin la yubda'u fihi bi bismillahir rahmanir rahim fahuwa abtar, la yubda'u bi bismillahi fahuwa abtar. Kila amal, wengine wanasema dhibali ambayo ni muhimu, wengine wanasema ile ulodhamiria kuifanya imo katika akili yako unataka kuifanya ambayo si ya haramu, ukianza bila bismillahir rahmanir rahim basi amali hiyo itakuwa ni abtar, yani naqis, itakuwa pungufu. Pungufu kwenye nini? Pungufu katika tija na matokeo yake pia, kwa sababu chakula ambacho unasema bismillah pia kina baraka ndani yake. Sasa ile baraka huondoshwa vile vile. Sasa ikiwa wewe katika umeshazoea sasa, ukiingia bafuni japo kwa moyoni bismillahir rahmanir rahim, ukitaka kufanya jambo fulani mubaha bismillahir rahmanir rahim, una gari yako unataka kuwasha gari bismillahir rahman, ukiingia nyumbani bismillahir rahmanir rahim, uko katika jimai na hali yako bismillahir rahmanir rahim. Kila amali ya halali ya khair bismillahir rahmanir rahim. Kama umezoea hilo, pindi unapotaka kufanya la haramu itakuwaje? Kwa sababu umezoea bismillah, utaona namna gani bismillah itakulinda kufanya haramu. Kwa sababu huwezi kuisema bismillah katika zinaa, eh? Huwezi kuisema bismillah ukiingia baa, ukinywa pombe, kwamba wewe umezoea bismillah katika kila unachokifanya. Je, siku umeamua kuchukua pombe unataka kuinywa, unaweza kusema bismillah? Kwa hivyo ile bismillah itakuwa nkinga kwako kwamba hapa si mahali pa bismillah, kwa sababu hakuna kheri ndani yake.